Gambolers. Pigeni makofi mengi sana. Na leo mtaani watashika heshima.
Umeona burudani hiyo?
Haya,
Refresh kidogo.
kwa majina asiyonijua anaitwa Magambo Machimu, au sio bwana? Sasa kwa sababu tunaenda na muda, nimeona wachimbaji mpo, si mnapiga kazi? Sasa nawapigia ngoma inaitwa Vijana Tujitambue, Tufanye Kazi kwa Bidii, au sio bwana? Tujie tuanzie tuna hiyo ngoma.
Magambo hapa Chimlenga.
Wape spidi kidogo.
Salimia kwa Kichina. Ni wizo
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii. Uzembe sio dili, tunaikamisha hii serikali, tujitume tulete mabadiliko, yasiwepo mahangaiko, uzembe kwetu ndugu mwiko, yasiwepo manung'uniko.
Vijana tupige kazi tulikomboe taifa. Mkumbushe John, mkumbushe na Latifa kwamba sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Tusibweteke wala tusilewe sifa. Tufanye kazi kwa bidii kwa usongo. Fainali uzeeni usiwe kama kimondo, ukawa unalia kama nyau za kibondo, majirani wakahisi uko na misomisondo. Mwingine hafanyi kazi, anategemea kamari, afu mambo ya Kigoma analaumu serikali, anacheza mabonanza mara mapurutebo, analiwa hela na simu mpaka na yebo. Usitafute mali kwa njia za kikafiri, hata kutoa kafara hiyo ni njia batili. Usitegemee waganga, hapo utapuyanga. Sawa, Mungu yuko Simba, wewe unaenda Yanga. Usibomoe makufuli, hiyo ni njia kinyume, maana wakikushika no sali ya Mtume wanakuchoma moto, habari inatapakaa kuwa Bwana alitoa na Bwana ametoa. Epuka makundi yasiyokuwa na faida ambayo yatakufanya uishi kama Alkaida.
Ni ruhusa maokoto.
Usitumie madawa, utaipoteza nafasi. Ukiharibikiwa imeharibika nguvu kazi. Bangi bwana itakuharibu mazima. Unaweza ukajitambulisha kwani wewe ni yatima, na wakati wazazi wote unaona wazima. Muniulize mimi kipindi cha nyuma nikaona kama walimu wako paredi, afu yale matawi eti wamenipa tano. Ase niligonga tano shamba la heka 5, na serikali yetu inajituma sana, ndio maana kila kona kuna matokeo chanya. Vijana maisha safi, hata kama ni roho. Sasa hivi mpaka na waha getoni wana makofi. Niwaambie wananchi, serikali imeamua kila changamoto haraka kuzitatua. Inataka kila kijana awe bilionea, hadi muhehe kula mbwa aone anakosea. Palipo na ukweli sisi lazima tuseme. Mikoa ina maji, lami, umeme na shule, hospitali, yani zimejaa tele. Tunabebwa na ambulance hata kama ni upele. Tanzania ina simba ambazo ziko turu. Kwenye uchumi wa kijani tuna Samia Suluhu na Ali Hussein Mwinyi wa uchumi wa buluu, na tuwashike kama super glue hawa viongozi, yani hakuna mzembe. Mama anapangua anapachika majembe. Ukiwa mzembe kwa Samia hustawi. Sawa kumtaja Yesu kwenye sherehe ya wachawi.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii, kwani uzembe sio dili, tunaikamisha hii serikali, tujitume tulete mabadiliko, yasiwepo mahangaiko, uzembe kwetu ndugu mwiko, yasiwepo manung'uniko.
Ni wasihi pia na viongozi wa dini tuwe tunahubiri na juu ya umaskini, watu wapige kazi, Mungu sio Justini. Yani ulale tu okote milioni 60. Hey, mafanikio huja baada ya juhudi, kwa hiyo haina budi kuweka mambo gudi, maana ukikosa hela hasira huja zenyewe, unapiga watu na kosa sio lenyewe. Mfano, leta chakula, mbona chumvi inakolea?
Sawa mume wangu. Mbona ipo kawaida?
Ah, unanijibu? Unanijibu eh? Sasa hiyo sio sawa. Kijana jitambue, usiwe na akili fya. Kila fasheni upitwi kama dada Fati, simu anayomiliki iPhone macho matatu, hana hata godoro, ni chini kama chaki. Biblia inasema kama huna taarifa, watu huangamia kwa kukosa maarifa. Tunashinda TikTok, YouTube hadi jioni, na ikifika usiku tunawahi season. Mwingine anachao wengi kama miguu ya pweza, hazungushi biashara, yeye ni kuzungusha meza. Na tumisemo fulani hivi waga mnataja kwamba ponda mali kufa paja, aliyekudanganya uzeeni utamtaja. Yaani huu ujumbe kweli ni haribu sana, maisha yanakupiga mpaka mizimu inacheka.
Weka hayo moto sawa na bofu mikeka.
Niombe serikali wakumbushe wasanii watoe na nyimbo za hamasa kwa jamii. Tanzania imekuwa kama haina wasanii, kila wimbo ukitoka wanasifia nani, mara ukiiweka tam, ukiitoa tam, inakuwa ta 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 tam. Mwenyekiti baby kiti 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 kiti. Hongereni marais wa awamu zote tano, naitumikia vyema serikali ya Muungano. Sasa tuna Samia anaenda kila hatua, kaboresha kila kitu, kaleta hadi Loyotua, ameboresha elimu zimepungua elfu, na tumuombee sana aishi maisha marefu. Hata ukienda mbinguni kula nako kwa Yesu, picha za wachapakazi hukosi ya mama yetu, na waliopigwa mimba wakazaa warudi shule. Hapo kina mama naomba vigelegele, halafu mkononi tupige kama mayele. Kama mtu wa dini anasikia kila kero.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii, kwani uzembe sio dili, bali ni hii serikali, tujitume tulete mabadiliko. Usiwepo mahangaiko, uzembe kwetu ni kweli niko, manung'uniko,
Magambo hapa usio bwana. Kimlenga. Kutoka Bukombe Geita wewe. Namba yangu ni ile ile Ali 076 na hange 7788 22 mwisho 7 Machimu.